Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya msiba mkubwa ambao umelikumba taifa letu, lakini zaidi umelikumba muhimili wa bunge wa kuondokewa na spika wetu mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Spika wa kweli ambaye tangia anaingia bungeni alikuwa ni kiongozi wa bunge, sababu mwaka 2010 nilipoingia alianza kama mwenyekiti wa kamati nyeti sana, na baadaye akaja akawa naibu spika. Bunge la 11 akawa naibu spika, mimi nikiwa bado mbunge. Bunge la 11 akawa spika nikiwa mbunge, na bunge la 11 akawa bunge la 12 akawa spika, na baadaye akaja akastaafu. Kwa kuna mengi mengi sana ambayo nimejifunza, na ukizingatia mimi nilikuwa upande wa upinzani, lakini nilimwelewa Mheshimiwa Ndugai kama mtu ambaye ana msimamo wake na anasimamia jambo na anaamini katika kusimamia kanuni, sheria na taratibu zote za kuliendesha bunge. Mimi niseme kwa niaba ya wabunge wote waliokuwepo na labda kwangu kipekee, alikuwa ni kaka kwangu, ni baba na alikuwa ni mlezi. Alikuwa anakitoa ushauri mbadala kabisa kwa wabunge wote, na mtu ambaye alikuwa kama, unajua tuna fursa ndani ya bunge na tuna fursa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukitokea fursa za wabunge kwenda kujifunza au kuna fursa zote zile za forum mbalimbali, kwa kweli Mheshimiwa Ndugai alihakikisha wabunge wake wanaenda na wanapata exposure na wanajifunza mambo mbalimbali ambao wanakuja Tanzania na kuweza kuishauri Tanzania kwa vyema. Alikuwa ni baba ambaye ana upendo wa dhati, baba ambaye anapenda kuheshimu mamlaka zingine, lakini pia kusimamia bunge kuhakikisha kwamba linaenda kwenye mstari salama. Nilikuwa mbunge wa upinzani, tulikuwa tunaona anatunyanyasa, lakini sasa hivi ukikaa ukianalyze mambo ambayo yakifanyika, unaona kwamba ni kwa sababu uko upande wa pili, unaona kama anafanya ndivyo sivyo, kila kwa anajaribu kusimama katika misingi na taratibu za kuendesha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.